Kusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Juni 11 mwaka 2026. Leo tunaiangazia mada isemayo imani itendayo kazi. Mada hii imejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 3 aya 9, ambapo neno la Mungu linasema, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Tuombe. Baba mtakatifu uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa ajili ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninajikabidhi mikononi mwako mimi binafsi pamoja na watu wote ambao wametenga muda wao kujifunza neno lako asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi zetu, tulinde na ukatuongoze tuendeleapo kujifunza somo hili. Zaidi sana utembee nasi sasa na hata milele katika jina la Yesu, amina. Ni jambo moja kusoma na kufundisha Biblia, kisha ni jambo tofauti kabisa kudhihirisha kwa vitendo kanuni zake zitakasazo na kutia uzima zilizounganishwa kwenye nafsi. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2:8. Akili inapaswa kufundishwa kuiweka imani katika vitendo kuliko kujenga mashaka, tuhuma na wivu. Tuna mwelekeo wa kuchukulia vikwazo kuwa mambo yasiyowezekana, kuziamini ahadi za Mungu, kusonga mbele kwa imani, kuendelea kwa bidii bila kuongozwa na matukio ya kila siku ni somo gumu kujifunza. Lakini ni hitaji dhahiri kwamba kila mwana wa Mungu anapaswa kujifunza somo hili. Neema ya Mungu kupitia kwa Yesu inapaswa kuthaminiwa daima, kwa kuwa imetolewa kwetu kwa njia pekee ya kumwendea Mungu. Imani iliyotajwa kwenye neno la Mungu huhitaji maisha ambayo kwayo imani katika Kristo inakuwa ni kanuni itendayo kazi na iliyo hai. Ni mapenzi ya Mungu kwamba imani katika Kristo ikamilishwe kwa matendo. Ameunganisha wokovu na uzima wa milele kwa wale wanaoamini. Kwa matendo haya na kupitia hayo hutoa nuru ya ukweli kwenda kwa watu na nchi zote. Hili ni tunda la utendaji kazi wa Roho wa Mungu. Tunaonesha imani yetu kwa Mungu kwa kutii amri zake. Imani daima huoneshwa kwa njia ya maneno na matendo. Huzalisha matokeo halisi, kwa maana ni kipengele muhimu sana katika maisha. Maisha ambayo huundwa kwa imani huendeleza azimio la kuzidi kusonga mbele kwa kufuatisha katika nyayo za Yesu. Tumechukuliwa kama mawe yenye mikwaruzo kutoka kwenye machimbo ya ulimwengu na upanga wa ukweli na kuwekwa kwenye karakana ya Mungu. Yeye aliye na imani ya kweli kwa Kristo kama Mwokozi wake binafsi ataona kwamba ukweli unakamilisha kazi dhahiri kwake. Imani yake ni imani itendayo kazi. Hatuwezi kuunda imani yetu, lakini tunaweza kufanya kazi pamoja na Kristo katika kuhamasisha imani kuwayo na yenye kushinda. Imani itendayo kazi kwa upendo na kuitakasa nafsi huzalisha tunda la unyenyekevu, subira, uvumilivu, ustahimilivu, amani, furaha na utii wa hiari. Hii ni Juni 11, mada ikisema imani itendayo kazi.
Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndipo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri ya siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.
Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndio raha. Asipokuwapo hapanifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi.
Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapo tupo akali wangu, ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Akiwapo Yesu naweza lala,
Naweza pumzika hata kiama.
kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele.
Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.